So kwa muda mrefu tumeona wasanii ndo wanaendaga wanafanya hizo tours, labda hivyo wataenda wataperform, labda DJ anaweza kaenda akapiga gigs and stuff like that.
Yeah.
Tour yako kule ilikuwa hasa kwenye nini?
Tour yangu ilikuwa specific kwa ajili ya dance. Mimi nilikuwa naenda kule kufundisha dance, specific dance. So yeah, nilikuwa booked sehemu mbalimbali kufundisha dance and that's it.
That's it. Na kwenye zile dance, labda kuna sehemu yoyote ilitokea labda ukapata gig ya kwenda kuperform, kushowcase talent yako ukiachana na zile classes?
Norway, kwa sababu rafiki yangu ndo alikuwa amebase sana pale, so anajuana na wasanii. So Norway sio kwamba nilienda mwenyewe kushowcase my talent alone, ila nilikuwa as a backup dancer na msanii wa pale. Sehemu kama mbili hivi, tulienda kufanya. Kuna sijui majina yao ni magumu, lakini nakumbuka moja Norway.
Ambao ni wapi na wapi? No, ni nchi ipi? Oh yeah, Norway.
Msanii aliandaa show mwenyewe ya kwanza, ya pili tulialikwa kwenye organization fulani ambayo inahusiana na mambo ya music, wenyewe walikuwa wamealika wasanii tofauti tofauti kuperform.
Yeah. Oh yeah.
Yeah.
Na Paris?
Paris kwanza ilikuwa ni mimi tu naenda kutembea Paris. Nikasema siwezi kuja Europe sijaenda Paris. And then wakati nimesema okay, I'll be in Paris, kuna dancer moja akaniambia I can host you, tunaweza tukafanya class. So nikafanya class pia Paris.
Amazing.
Yeah.
Na ukiwepo kule, ngoma gani ambazo ulikuwa unaona like zina bang sana za Bongo Flava?
Ngoma ambayo niliona watu wanaipenda na wanaijua ni Shu, kwa sababu niliona like kila nikicheza au nikifundisha watu wanakuwa familiar nayo.
Wana vibe nayo sana.
Yeah, na pia Norway, kwa sababu Norway ilikuwa kidogo kama Afro experience. Tulifanya ni kama for 2 days. Mimi nilifundisha kwa siku 2 na sikuwa peke yangu. So kulikuwa kuna DJ pia.
Yeah.
DJ alikuwa na play ngoma mbalimbali za Kiswahili pia. So kuna hata aliplay Achina, watu walikuwa na vibe.
Okay.
Yeah, so ziliplaywa nyimbo, nimezisikia sikia.
Oh yeah.
Yeah.
Unahisi TikTok pia imesaidia dancers kuweza kuonekana zaidi kwa sababu ya zile challenge ambazo mmekuwa mkifanya nyimbo tofauti tofauti, labda imekuwa ni platform ya kuweza kutangaza dancing?
Yeah, TikTok imesaidia sana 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 sana. Sio tu kwa dancers, kwa content creators in general.
Yeah, very true.
Imekuwa inasaidia sana sana kwenye kufanya sisi tuonekane na kupata kipato. Kwa sababu saizi msanii akikutafuta anahitaji ufanye promotion ya nyimbo yangu. Kitu cha kwanza tangalia, nahitaji unifanyie promotion TikTok direct, kwa sababu anajua TikTok kuna potential ya kwenda viral easily. Yeah.
Amazing. Na talking about unasema dancing pia imechange maisha yako. Vitu gani ambavyo uko so proud of right now?
Right now I'm so proud, as I said, kwenye hii kazi ya CAF, sio mimi tu nilikuwa nimeenda ku represent Angel, no. Nilikuwa kuna dancers more than 34 ambao wamepata opportunity through me. As I said, nimeanzisha hiyo Tanzania Dance, nafanya classes, but pia nilipata opportunity ya kupeleka dancers na wakapata kazi. So hicho ni kitu ambacho najivunia ku provide kazi kwa dancers wengine pia. And me myself naishi maisha yangu bila kudepend mtu yoyote, and I'm planning to do a lot of things, and maybe sijawa successful 100%, lakini we are going there.
Oh yeah. Kuna video ipi ambayo ulitamani kuwepo and unfortunately haukuwepo? Yoyote ile.
Video.
Yeah.
Video ambayo sikuwepo. Mbona sina?
And you wish, unasema dai bana ile chupa ile kama ningekuwepo kuna mabalaa ume yangefanyika.
Kwa hapa Tanzania?
Yoyote ile.
Wait. Sijai kufikiria hii kwa haraka haraka. I don't know. Kuna vitu, I think shida ni kwamba video ni nyingi. Yaani mimi video yote ambayo inakuwa ina performance ya dancing huwa natamani niwepo inside.
Oh yeah.
And pia this is actually one of my dream kuwa specific director wa dance kwenye music videos.
Okay.
Yeah, kwa sababu I feel like we are missing out that Tanzania, that part, like madirector wengi hawajui how to film dancing.
Amazing. I like that. That part.
So nikiona especially videos abroad, wanafanya hizi mambo za, I mean, wanashoot vizuri dancing, na kuwa natamani. Actually kuna video nyingi ambazo boy director I think anashoot. Natamani sana kuwa kwenye production yake.
Kwenye part hiyo.
Yeah, and I know why, kwa sababu anafanya kazi with one of my friends ambaye ni dancer, ambaye pia anafanya directing.
Oh.
So I think wanasaidiana in that part, on that part.
Oh yeah. Ni project ipi ya msanii wa Africa, let's say, au Marekani au hata hapa Bongo, ambao unatamani like utokee kwenye project yake?
Right now, I would say maybe, I don't know. I love Burna Boy. I love Davido. I wish. I feel napenda Davido, lakini yeye anatumiaga dancing sana, but sijaonaga hiyo side kwenye upande wa Burna Boy. So I wish siku moja nipate opportunity maybe choreography one of his song. I don't know. Natamani kufanya naye kazi.
Burna.
Yeah.
Oh yeah. Na katika the way ambavyo ukiangalia dancing sasa hivi kumekuwa kuna moves ambazo zinajirudia sana, like styles zinafanana fanana sana. Wanaweza kaja na, which is sio kitu kibaya style fulani kutrend, cause kuna time kuna style inaweza ikaja ikatrend tu, inaweza ikaja azonto, inaweza ikaja inaitwa shoki sijui, inaweza ikaja style yoyote ile na ikafanya vizuri. Kama sasa hivi style za mapiano hizi zinakuja na zina trend na zinaondoka.
Yeah.
Lakini kwa nini sisi hatuna au tunashindwa kuanzisha style labda kutoka Bongo ambayo ndo ikawa sasa ndo kama style ya East Africa au style ya Africa au hata ikaenda ika take all over the world?
I know hiyo najua Tanzania tunadaiwa when it comes to dance ambayo to represent sisi tunadaiwa sana. Though kuna Singeli ina dance style zake ambazo mi nilipokuwa nafanya classes zangu nilikuwa nafanya na watu walikuwa wana enjoy. Like kuna watu ambao walisema okay, tunaweza kukabook next year specific utufundishe Singeli. Lakini I wish tuwe national dance inatudai, but kujirudia kwa style hiyo sio shida ya dancers. Most of the time inakuwaga ni shida ya wasanii.
Ndo anataka.
Wasanii wanataka, cause wao wanataka nyimbo zao zi trend easily. Ukifanya kitu ambacho tayari kiko machoni mwa watu ni rahisi kwenda mjini. You get? Kwa maybe nakuto kuviamini vitu vyetu ambavyo tulivyo navyo, but mi naamini tutafika tu.
Oh, yeah. Kuna time hapa Bongo kulikuwa kuna upepo mzuri ulikuwepo. Kwa mfano kipindi kile wakati Kiduku imekuja ile style ya kucheza, ukiangalia music video ya msanii huyu atacheza hiyo style, ukiangalia music ya msanii yule pia atacheza hiyo style, ukienda kwenye shows wataitumia hiyo style. Yani style yetu ya ndani, wasanii wa ndani bila wao kuambiana wanaanza kuipromote na kuifanya inakuwa trend. Lakini hicho kitu kama kinakata, unahisi shida ni nini?
Shida itabaki kule kule ni kwa wasanii. I think hatujiamini, yani maybe hatujiamini sana kwenye vitu vyetu. So mimi ili niombe kwa wasanii tukileta mawazo pia mu accept ili iwe rahisi.
Kuna mawazo mnapeleka then sometimes zinakuwa
Sometimes, yeah, sometimes wasanii wengi wanaona, and pia kitu kingine ambacho mi naweza nikasema, yeah, watu wanapenda style nyepesi, but pia hata style ngumu zinaweza zikafanya nyimbo ikaenda viral.
oh really? Kweli eh?
Yeah.
All right.
Let's say now Chris Brown ametoa nyimbo yake mpya.
Kwa mfano,
Style zake anazocheza ni choreography, but utaona watu watacheza. Watacheza tu.
Oh yeah. Na wewe unadhani kunakuwa labda sometimes hakuna hiyo ambayo unasema maelewano labda kati ya director na msanii, na ndio maana wewe una wish kutaka kuwa sehemu ya director, sometimes uje na mawazo kama hayo ili kupata hizo styles tofauti. Unahisi labda director sometimes akawa anapeleka mawazo au dancers mnapeleka mawazo, then msanii tayari ana kitu chake.
Yeah, I think itasaidia kwa upande mwingine. I think itasaidia sana, sana, sana. Because mi naangalia watu wengi ambao dancers pia wanafanya, wenyewe wanakuwa behind the scene just to direct dance kwenye video. So, na wanafanyaga vitu ambavyo ni sio vyepesi lakini vinaenda viral.
Oh yeah.
Kwa mfano, unaona video ya Justin Bieber ina over 2 billion views ya Sorry, lakini it's just dance na ni choreography.
Yeah. Yeah.
Sio vitu kila mtu anaweza afanya, lakini nyimbo ina how many views?
The Little